Rafiki yangu mimi? Tangu lini mimi akawa rafiki yangu mimi? Mimi lini nimeshakuta mimi nimekaa mimi naongea na tangu lini?
Haujawahi kupata kupigana story yale?
Mwambie anikome.
What's up everybody, my name is Ricky Kisalala Sai and this is your best number one YouTube channel, Rick Media. Channel pekee ambayo inakusogezea story zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. And today kwenye e-trending ya Rick Media nimekusogezea story inamhusu Shilole Shishi Baby ambaye juzi kati hivi aliweza kumsindikiza mwanamitindo Miriam Odemba kule wilayani Kisarawe alipoenda kukutana na DC Jokate Mwegelo, kushare mawili matatu na wanafunzi, kutoa misaada yake ambayo yeye anaamini kabisa kwamba anahitaji kurudisha katika jamii yake. Na moja kati ya watu ambao walimsindikiza Miriam Odemba ni mwanamuziki Shilole Shishi Baby, na aliweza kupiga story by the way na Simple the Boy kutoka Clouds Media. Kikubwa ambacho Shilole alikizungumza, of course alimpongeza Miriam Odemba kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia aliulizwa kuhusiana na ukaribu wake na star wa muziki wa Bongo Flava Alikiba. Kwa upande wa Shilole alisema kwamba yeye ana urafiki na Alikiba bana, ana urafiki kabisa na mkome. Lakini kama akitaka kuwa karibu na Alikiba basi, yani kama Alikiba akitaka kuwa karibu na Shilole basi ni lazima aandike ngoma moja kali kuhusiana na Igunga. Hayo ni masharti ambayo Shilole ameyatoa ili Alikiba aweze kupata nafasi ya kuwa karibu na Shilole, basi ni lazima aandike ngoma ambayo inahusiana, ngoma fulani kali inayohusiana na Igunga. Hayo ni masharti ya Shilole, lakini shortly tu anamaanisha kwamba yeye na Alikiba sio marafiki.
Sasa Alikiba kafanyaje kwa?
No, pia ni msanii wao, msanii mwenzio of course. Wewe ni mtoto wa kike. Tunapouliza kuhusiana na msanii wa kiume, huenda ukawa kuna feelings za kumsikiliza, huenda ukawa kuna nini. Speak about kuhusu Alikiba labda kwa kimya.
Kwa nini hujasema msanii mwingine unasema Alikiba? Yeye ananiongeleaga yeye.
No, unajua ndo rafiki yako, ndo rafiki yako.
Rafiki yangu mimi? Tangu lini mimi akawa rafiki yangu mimi? Mimi lini nimeshakuta mimi nimekaa mimi naongea na tangu lini?
Haujawahi kupata kupigana story yale?
Mwambie anikome. Ali, unataka urafiki na mimi, andika ngoma moja kali sana.
Da. Hivi chanzo ni nini lakini?
Tunakuwa rafiki. Hamna chanzo. Si nimeamua tu. Kwa lazima?
Ah, of course.
Ah, niache. Alafu mwambie Ali andike ngoma kali sana. Lakini inahusiana na Igunga.
Na of course mimi sije kuona picha ya Shilole akiwa karibu na Alikiba. Nishazoea kuona Shilole akiwa karibu na Diamond Platnumz au timu ya ujumla tu ya Wasafi. Ni ngumu sana kukuta Shilole amekaa na Alikiba au timu ya Alikiba kwa ujumla, watu wake wa karibu wale labda wasanii wake na nini. Ni ngumu sana kukuta kitu kama hiko. So Shilole ametoa masharti kwa Alikiba kwamba ili awe karibu naye, wawe marafiki, ni lazima aandike ngoma kali kuhusiana na Igunga. Hapo atakuwa ameyamaliza. Lakini au ile nyimbo ya Jike Shupa itakuwa ndo chanzo cha maana kwa Jike Shupa mle ndani ndio hivyo bwana. Nuhu akawa alimchana ex girlfriend wake Shilole kuhusiana na mahusiano yao ya nyuma ambavyo yalitokea, wakamuita Jike Shupa, watu wakaanza kumtania Shilole Jike Shupa, na Alikiba ndo ni mtu ambaye amepiga chorus ya ngoma hiyo ya Jike Shupa. So hiyo ndio kikubwa ambacho kina trend sasa hivi kwenye social media ni kuhusiana na Shilole kumpa masharti ya Alikiba kwamba akitaka kuwa karibu na yeye basi ni lazima aandike ngoma kali kuhusiana na Igunga. You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, basi tutakuwa umetisha zaidi.